Kwa mwili ya Wetangula mwenyewe hakuna jeraha yoyote. Kama Wetangula ametairi, ako na jeraha moja peke yake na inamsaidia yeye, moja peke yake, lakini mimi majeraha imejaa. Let him understand leo, aelewe kwamba the smell of tear gas is the smell of freedom. Ajue hivyo. Wakati yeye anapigwa tear gas anatoa makamasi, sisi tunanusa freedom peke yake. Ama namna gani? The darkest hour is before dawn. Watu wetu lazima tuelewe kwamba mahali imefikia sasa, ukombozi unafika. Na mimi sitaki mrudi nyuma, si ndio? Jamii zote za Trans Nzoia msidanganywe. Niliambia Wakale juzi kule Kiptoro, wale Wakale ambao wanachukia mimi kabisa, hata hapa wengine wako na wananiangalia saa hii. Wewe kama unachukia mimi ni Mkale kabisa, uko ndani ya UDA Mkale, kuja hapa wewe upige simu yako kwa Ruto na mimi nipige, tuone atachukua ya nani. Kuja hapa saa hii kama wewe ni mwanaume. Kuja upige hapa tupige, mimi nipige na wewe upige, tuone atachukua ya nani. Ujinga mingi. Ona kaa hapa unapiga siasa hapa, barabara itengenezwi, hakuna maji, na wewe unasema tu tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Jiunge na wengine tubadilishe dunia hii bwana, ama namna gani? Tubadilishe Kenya hii, maisha ambayo tumeishi, watoto wetu wameishi, wazazi wetu waliishi, msikubali wajukuu wetu waishi hii maisha. Hapana, hapana, hapana. Wale watu ambao wanatugawanya kule Nairobi wanakaa pamoja. Ukienda kule Karen hakuna ukabila, ukienda Runda hakuna ukabila, ukienda kule kwingine Mutaiga hakuna ukabila, ukikuja Machewa kuna ukabila. Kwa sababu gani? Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui kwamba ile maisha ambayo tunaishi mbaya iko na uhusiano kubwa sana na mambo ya uongozi ambao tunachagua. Ile siku utagundua hiyo siri, mambo yetu itakuwa sawa sawa. Mambo ya ukabila haisaidii mtu, akanashua yu haikusaidii chochote. Ukabila inafanya unachukia mwenzako bila sababu. Ukienda hospitali wakisema unataka kuwekewa damu O positive ama ile yako, wao wanauliza jamii yako.